Unaingiaje ndani pasipo kunisalimia?
Kwa nini wewe usianze kunisalimia mimi?
Wewe si ndio umenikuta humu ndani?
Wewe si ndio umenifungulia geti?
Ya, mimi nimekufungulia geti, lakini mimi unikuta, natakiwa wewe unisalimie mimi.
Mbwembwe, mimi sitaki kujibizana na wewe kwa sababu hujaleta siku moja kunipa nafasi ya kufurahi. Yaani nilijua nimetoka huko utaniambia mke wangu umependeza, lakini unaniletea mimi porojo porojo tu.
Hujapendeza na furaha tutaipatia wapi? Kwa sababu ni mbishi. Mimi nilishakukataza usiende kwenye shughuli na umeenda. Ah, okay, sawa, tuachane na habari. Haya, boda gani umepanda?
Boda wako kibao, nimepanda boda boda mwingine.
Unakumbuka nilikwambiaje? Nilikwambia kuwa wewe ukitaka kufanya mizunguko yako mtafute Kichuya, na Kichuya kumtafuta nini maana yake?
Kwa lile nilokuwa nimeliwaza toka kule lilikuwa sahihi. Sasa ninajutia kwa nini sikulifanya. Nilitaka nilale kule kule kwa ajili ya kuepukana na maswali ya kipuuzi kutoka kwako.
Kwa maneno unayozungumza inadhihirisha tosha kuwa wewe ulikuwa na mambo yako, na ndio maana kumtafuta Kichuya.
Kwa nini unapenda kunikwaza? Kwa nini upendi kuniona nikiwa nimekaa nimetulia? Sikiliza, saizi sina muda wa kuongea naye kwa sababu wewe bado ni mgonjwa. Nitasubiri utakapopona. Mbwembwe. Hivi ina maana nilichokuambia ndani hujanielewa ama?
Hujui maana sitaki, nimesema sitaki.
Mbwembwe, wewe ni mbinafsi sana. Alafu nimegundua una roho mbaya. Wale watu kumbuka kwenye harusi yetu sisi walikuja wote. Sasa hizi unanikataza kwenda kwenye sherehe yao. Kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hichi?
Sasa nisikilize. Mimi nakwenda na nikirudi nikukute.
Na mimi ninaongea kama mwanamke humu ndani. Kwenye sherehe nitakwenda. Nenda uendako, ila kaa ukijua ukirudi hutonikuta humu ndani.
Na mimi naongea kama mwanaume, sitaki uende popote. Labda nikuulize swali moja. Mimi ndio niliyekuoa au wao ndio waliokuoa?
Wewe ndio mume wangu na sio wao. Ila wale ni watu wangu wa karibu. Ukumbuke nilikuwa nao karibu kabla sijawa na mahusiano na wewe.
Tembo ashindwi na mkonga wake, na sikio alizidi kichwa. Nenda alafu nitakuonyesha.
Sasa nenda unakoenda, ila kaa ukijua ukirudi humu ndani unikute. Lazima niende kwenye sherehe.
Na sasa natoka, nikirudi nisikukute, alafu utajua upande wangu wa pili mimi ni nani.
Nitakwenda. Ninakwenda. We mbwembwe, hizo ni mbwembwe zako tu. Nitakwenda. Ni mwanaume binafsi hili.
Vipi ndugu yangu, mbona hayai?
Wanawake hawa bwana.
Mmeanza tena ugomvi?
Ah, nasumbua sana, nashindwa kumuelewa tatizo ni ana tatizo gani.
Asa ndugu yangu, maugomvi. Kwa hivi nyumba itapata riziki kweli kama kila siku nyinyi mnagombana tu? Afu ni mkeo yule bro.
Ase, tatizo sio mimi, tatizo ni yeye mwenyewe. Kwani mimi tatizo mwenyewe si unaelewa?
Sasa wewe unashindwa, mwanamke anakuambia wanawake ishi nao kwa akili bro. Unashindwa kuishi naye kwa akili huyo?
Akili gani? Unamwambia mtu sitaki ufanye hichi kitu anafanya. Akili gani unaitaka wewe?
Sasa wewe saa zingine labda unaweza ukawa unakaza sana, legeza legeza bwana hao wanawake.
Kwa hiyo hata mtu kama anataka kufanya kitu tofauti tu ukubali tu, si ndio?
Kwa hiyo shida nini?
Shida sikia, tutaongea baadaye, acha mimi niwahi.
Basi haina noma, si upo ndani?
Eh.
Mimi nakupambania.
Haina noma.
Mimi nitaangalia tatizo liko wapi, nitalisolve ndugu yangu. Unapiga suti lakini huku ndani hakupo shwari. Ndio hayo mambo ninayoyakataa mimi. Niache bado nipo nipo mimi. Nani Shem?
Litame nini tena jamani?
Mimi nataka tu unipe muda wako kidogo tuzungumze.
Nimeshakwambia kwamba kuna sehemu nawahi. Kwa nini unashindwa kuwa mvumilivu? Subiri. Kwani kitu gani sasa cha maana unachotaka kuniambia wewe?
Mimi ninayotaka kuzungumza sasa hivi ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe.
Sawa, nitakuja. Subiri.
Eh? Unaenda unayeyuka hivyo hivyo jamani. Mimi nataka nikupe ushauri ambao unakusaidia wewe kwa upole kabisa. Huyo mtu ambaye umegombana naye, nimekutana naye. Wewe tikisa minyama tu huko, ukafanya ukapalanganye mambo huko tena ukaongeze vitu vingine vikubwa vikubwa. Nataka nikushauri. Sawa? Wanawake wabishi sana. Utakapoachika huku utapamisi huku kuna flat TV. Haya, maisha yetu sisi tunayajua. Ugomvi ugomvi mdogo usije ukakueusha shemu.
Ndugu yangu, nashukuru kwa kuitika wito wangu.
Naam, naam.
Kiukweli bwana, hamna chochote kitachotokea katika ndoa yangu nisiweze kukuambia.
Ase juu ya ndoa yangu, ase ndoa yangu inayumba sana sasa hivi. Ila sijajua tatizo ni nini. Kwa sababu nikimwambia mke wangu majambo ya kutaka haki zangu za msingi anakuwa anakwepa kwepa sana, nimechoka nimechoka nimechoka. Sasa hichi kitu ambacho mimi kinanichanganya, na mke wangu mara ya kwanza hakuwa hivyo kweli, na ananichanganya sana. Sasa hivi hadi simu yake sasa ananikataza, tofauti na mara ya kwanza. Hadi nahisi vibaya, japokuwa mke wangu hakuwa na tabia mbaya, hana hizo mambo lakini majibu yake yananifanya mimi nianze kumfikiria vibaya. Sijui kipi cha kukifanya sasa.
Hapo cha kukifanya, jaribu kukaa nao kwa kina. Kina kirefu, kaa naye, ongea naye vizuri. Si unajua yule ni binadamu, huwezi jua labda kuna kitu. Vipi ulijaribu kukaa naye kitako ukaongea naye ukamjajijaji, labda kuna kitu.
Ase, mpaka naongea na wewe nimeshamaliza kila kitu. Yaani hapa nasubiria maneno yako tu.
Hilo swala hautaki kutumia hasira, ila unaweza kulifanyia maamuzi ukaongeza mwanamke, ila pale mnapokubaliana wote ndani ya nyumba.
Mimi nafikiri kama mawazo yako ni hayo na hii inaweza kawajibu sahihi ni kuamua tu, kwa sababu mwanamke yote anaye hawezi kukubali bwana mwambie mimi nataka nioe afu akakubali. Bora tutoe taarifa, vitu vingi vifanyike tu.
Mandhari taarifa ushatoa, si haba, unaweza kufanya maamuzi.
Lakini pale saluni kwa mke wako kuna habari naionaga pale. Vipi pale?
Yupi pale?
Yule mweusi yule.
Kiboiboi. Sie, hatari. Cha nyumbani kidogo nataka uongeze kidogo.
Waislamu wanatakiwa ubadilishe badilishe. Ukimchukua mweusi kumweupe.
Unataka kufanya adjustable. Unataka kuongeza. Hilo nalo sio wazo baya, ni wazo zuri.
Basi tutaona baadaye.
Baadaye.
Sawa.
Haina shida. Haina shida.
Basi asante, shukrani.
Shemeji, mimi nakupenda sana. Lakini kuna baadhi ya mambo unanivunja moyo. Hususan tatizo lenu la kugombana kila siku mnazozana. Kwani shida ni nini? Kwani msiongelee chumbani mambo yenu?
Ngoja kwanza, subiri. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikufanya uone unifuatafuata nyuma? Unataka kuongea na mimi ndio hili swala ambalo unataka kuongea.
Kwa wewe shemeji unaona ni jambo dogo kabisa hilo.
Likame, unaniingilia mimi na mume wangu kwenye mambo yetu, si ndio? Unatufuatilia Likame.
Shem bwana, mimi siwezi kukuingilia hata siku moja. Yaani kitu ambacho mimi nakifanya ni kutia ushauri nyinyi muishi vizuri. Mnavyokuwa mnapigizana makelele sometimes mimi napenda mkae kwa amani, lakini mnavyokuwa mnapigizana makelele kitu gani hasa kinafanya nyinyi msielewane?
Sasa nisikilize. Wewe unatamani amani humu ndani eh? Kwa unataka mimi nikuache wewe na kakako muendelee kuishi kwa amani, si ndio?
Kwa shemu, kukushauri kwangu unataka unitukane. Yaani uniache mimi na kakangu. Yaani unaniachaje achaje kwanza? Hebu hapo changamka kidogo. Unaniachaje achaje?
Likame, awali mlikuwa mnaishi vipi? Si mlikuwa mna amani? Kwa nini unanifuatafuata? Unataka kugundua nini? Ya ndani mimi na mume wangu unayajua? Unayajua Likame? Unafiki ndio ulokuleta hapa. Sikiliza. Nimesha kusikiliza. Nimesha kuelewa. Ondoka.
Nilikuwa sijakujua. Kumbe alichonambia mmeo ni kweli, wewe mbishi eh?
Likame, nimesha kuelewa, ondoka.
Kwa vitu mimi ninavyowashauri kwa ajili ya ndoa yenu na amani kwenye maisha yenu, unaona sio.
Unalolitafuta utalipata ujue.
Kwa hiyo mnavyokuwa mnazozana hivi majirani wanasikia mnazozana, nyie mnaona sawa tu.
Nimekusikia Likame, nenda. Unachokitafuta utakipata.
Haya, sawa, ndoa ya kwako na mapenzi ya kwenu, mimi natia ushauri, unaona kama namna gani? Sawa.
Unafiki tu.
Sio mje mngatane meno huko.
Lione uongo tu na ufupi wako.
Karen.
Abe.
Leo nitatoka hapa kidogo lakini nitachelewa kurudi. Kwa hiyo nitaomba unisubiri kwa sababu kuna hesabu nataka tufunge, kuna vitu tuweke sawa.
Basi sawa, ila jitahidi usichelewe sana.
Japokuwa nitachelewa kidogo lakini wewe nisubiri hata saa 5 ikifika usiondoke, nisubiri. Nitampigia simu Kichuya atakupeleka nyumbani.
Haya basi sawa, haina shida bwana.
Muhimu sana hilo.
Aya sasa. Aya. Vipi? Shemeji yako yupo?
Mbona hajafika toka aondoke mchana?
Unamaanisha ametoka?
Ametoka toka ulipotoka muda ule mchana yeye akatoka.
Nilimkataza ametoka, ina maana akatoka sasa hivi. Mwanawake wabishi hao.
Vipi amejawasiliana naye?
Sijawasiliana naye, kwani wewe alikupigia simu?
Kuna muda nimemtafuta kama simu yake haipatikani hivi.
Mimi mwenyewe nimempigia simu haipatikani.
Sasa inakuwaje?
Mimi hata sielewi sasa.
Sasa unafanyaje? Twende tupoe hapo tumsikilizie sikilizie. Tutafanyaje tena?
Haina jinsi
Mke ndo yupo huko.
Waweza kukuta watu sasa hivi. Kama farasi. Unasema mke wangu kwa shughuli, watu wamekamatia.
Mimi nadhani tuende moja kwa moja kwenye hili swala la shemeji. Unajua mimi sifurahishwi na kila siku nyinyi kugombana gombana. Yaani kila siku ni ugomvi, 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 ugomvi. Unajua ugomvi ukizidi sana kwenye nyumba, hata zile baraka au malaika wa heri hawawezi kukaa kwenye hii nyumba. Lakini pia yule ni mkeo. Kwa nini unaishi naye kama mmelazimishana, yani kama mlilazimishwa kuoana wakati watu mlikuwa mnapendana? Jaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kinafanya shemeji awe kwenye mabadiliko hayo.
Unajua mama yangu, Mama Chikitu, aliwahi kuniachia ujumbe mmoja. Aliniambiaje? Wasichana wa sasa hivi wanaanza kuanza jeuri mbele alafu akili nyuma. Wa zamani walikuwa akili mbele ujeuri nyuma. Yule mwanamke sasa hivi amekuwa mjeuri, amebadilika hadi mwenyewe anashangaa.
Yaani wakati mwingine ndo narudi ule msemo wa nani wa Adamu na Hawa. Walikuwa wawili walisalitiana. Sijui sasa ndo mambo hayo yanakuja sasa hivi. Sasa kama watu walikuwa wawili wakasalitiana, watu wawili kwenye nini? Kwenye bustani ya Eden, watu wawili. Lakini Hawa alimsaliti Adamu. Sasa kama sasa hivi wanawake wanaume wako wengi, yani ana option. Namtaka mfupi, namtaka huyu, namtaka huyu. Kwa lazima usumbufu uwepo, lakini naomba utumie kakaangu akili ya kujaribu kuongea na shemeji. Unaona bwana? Kwa hivi unatakiwa utumie akili kubwa sana kuliendo ili la sivyo ndugu yangu kuna kupoteza ndoa, lakini pia kuna kujivunjia heshima. Leo nimeongea naye lakini alichonijibu, oh, kwa nini unafuatilia unanifuatilia fuatilia unanitaka? Unafuatilia nini kwenye ndoa yetu? Mimi kugombana na kakako wewe inakuhusu nini? Wewe cha msingi hapa njoo ule ufanyaje ufanyaje? Mimi kweli naweza nikamfuatilia nikamtaka shemeji yangu?
Sawa, mimi nimekuelewa. Acha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Sawa, unajua hili swala mimi najaribu kutia ushauri, lakini akili za kuambiwa unaongeza na Kama hivyo.
zako.
Sasa brother, hapa kweli muda unaenda, tumekaa kama nusu saa sasa hivi.
Mtu atokei. Twende kapumzike.
Ah we. Usiku mrefu siwezi kwenda kulala sasa.
Ah, haya bwana, usije ndugu yangu kaniletea mambo ya henga. Oh, sijui msimulia mvua iliwahi kumnyeshea, mimi haijawahi. Kwa hiyo ngoja tuone na sisi tukija kuoa kama atatokea kama yako ndio tutakuwa tunasimuliana simuliana. Tunapokusumbua wewe, maana yake tukiongea oh sisi wahenga. Wahenga kaeni hapo.
Oya, Mungu akipenda kesho bwana. Poa poa.
Ah, na. Hebu subiri kwanza. Unaingiaje ndani pasipo kunisalimia?
Kwa nini wewe usianze kunisalimia mimi?